Hello my guys, hello my people, welcome to the Prosper Comedy Show. Kama unavyojua hapa it's your number one trending and entertaining channel hapa hivi. Hapa leo tuko na msanii kwa studio kama unavyomuona hapa, anaitwa Prosper Comedy mwenyewe. Huyu ni jamaa tunamjua, tumemwona pale kwa Titi Comedian, tumemwona akicheza filamu zake. Tunataka kujua story, his story behind ni gani. Na leo the interview it's all about the Prosper journey. Prosper, how are you?
Yes, bro. I'm good, bro.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Kaa nimevyokutaja hapo nyuma, nimeeleza, nimeguzia guzia mtazamaji kidogo yako, na ningependa ujiintroduce kwa majina yako.
Mhm.
Hata ukitupea ID tutashukuru.
Mm.
Tunataka kukujua vizuri. Wengi tunajua kukuona kwa filamu pale kwa Titi Comedian, tumekuona vipi?
Okay.
Sasa wewe tueleze jina yako ni?
Okay, acha niseme naongea na mafans wangu hapa kwa Prosper Comedy ama wenye wanapenda Prosper Show. Nataka nijiintroduce cause wengi wanajua tu kama Prosper Comedy, hawajui majina yangu kamili. Majina yangu kamili najiita Ruhumuriza Prosper Mahiz.
Wow.
Ah, yes.
Ile kali ile.
Ah,
Unaweza rudia pale kwa mtazamaji wako asikie tena.
okay. Kuna hii inaitwa Ruhumuriza Mahiz Prosper.
Kama unavyosikia hapa, your number one entertaining channel inaongozwa na jamaa wetu kutoka DRC. Ni kutoka Mkongo hapa hivi. Sasa tuambie, how is your journey to Kenya?
Okay, journey yangu kwa hapa Kenya, mimi nimetoka DRC kama ulivyowaambia kidogo hapo watazamaji. Nimetoka DRC, niko na miaka 5 hapa Kenya. DRC ndo kwenye nimezaliwa, nikalelewa huko, nikasomea huko. Nimekuja hapa nikiwa mkubwa. Nikiwa nimemalizana na mambo ya shule. Yeah, that's all.
Kitu gani pale Kongo unaweza sema ni unique kuliko Kenya?
Mm.
Ni nini unasema ni unique? Upande wa industry, upande wa biashara zako, ni kitu gani unique pale? Ama Kenya na ukicompare mahali ulitoka na hapa, ni wapi unaona progress?
Okay, sasa tukisema tofauti kuna mambo mengi sana. Kuna nchi yenyewe, kuna wakaadhi wenyewe, au wote kuna tofauti mkubwa sana. Acha niseme kama ya kwanza tuanze kwa nchi yenyewe. Mwanzo Kongo kulingana vile imeumbwa ni nchi kubwa sana zaidi kuliko Kenya.
Dr. Congo.
Hiyo ni nchi kubwa sana. Kenya inaweza ingia hata karibu mara 5 hivi Kongo. Kitu ya pili, Kongo iko na mito mingi, yani ma lakes, ma vitu mingi na ma rivers mingi mingi sana kuliko hapa.
Mi si mwanajiografia, si hata kama hiyo umeniambia uongo siwezi jua.
Jiografia. Okay, utaenda utazafanya search na utazaona vitu ninakwambia.
Lakini nikifanya utafiti, hata pia mtazamaji unaweza tuachia hapa kwa comment.
Okay. Atazafanya utafiti yeye mwenyewe ama ujuzi yake mwenye anajua.
Hata tuandikie hapo kwa comment chini tujue anachokisema ni kweli.
Ni kweli ama nini? Yeah.
Yeah, sawa sawa.
Lakini siwezi nikasema kweli uongo, nataka naambia watu ukweli wenye hawajawahi fika hapo.
Aha.
Hata kuna wengine hata washawahi fika ama wako na hiyo historia ya hiyo nchi.
Aha.
Alafu hiyo ni vitu zenye nasema kwanza unique kwa Kongo. Alafu Kongo tuko tena na utofauti kwa sisi tunatumia lugha ya Kifaransa, nyinyi mnatumia Kizungu huku.
Okay.
Kiswahili ambapo ijapokuwa hata Kiswahili kwa kidogo huko Eastern ya nchi, kuna wenye wanatumia Kiswahili yenye na mixiwa na Kifrench hivi.
Aha.
Lakini bado Kiswahili inaongelewa kidogo. Aha. Kitu ingine yenye iko tofauti, najua Kongo ni wanamuziki sana, ni wanamuziki watu wengi sana kuliko hapa.
Aha.
Hapa wanamuziki wako na tunawaheshimu, but Kongo wako kwa level nyingine hapo.
Mi najua Lingala ni Lingala nizo za kwenu.
Hizo Lingala, hizo nyimbo za rumba.
Lumba pia.
Rumba.
Nazifahamu hizo pia.
Lingala hiyo ni lugha moja kati ya lugha zenye tunaita national language.
Aha. Aha. Hapa Kenya tunasema lumba ni mziki bila jasho.
Mm. Okay.
Hutumii nguvu kudekeza mwili wako, uko tu pale.
Yes. Yeah, unajinyorosha pole pole kidogo ukijituliza, kutoa stress.
Aha. Yeah.
Yeah.
Nimesikia umetaja Kifaransa. Unaweza salimia mtazamaji wako hapo na Kifaransa?
Kifaransa?
Aha.
Okay, watazamaji wangu wenye wanasikia Kifaransa nazowasalimia kwa hiyo ni lugha nimesoma tangia primary hadi Kamaliza secondary, kaendelea nikitumia tu hiyo lugha.
Mhm. Aha.
Hata saa hii nikifika kwenye Ufaransa huko bado nitaongea na wao vizuri tuelewane.
Mhm. Oh.
Ah, mes amis, mes chers auditeurs qui nous suivent sur notre télévision, je vous salue. Je réponds au nom de Prosper, votre ami que vous voyez sur les caméras. Je vous salue, bonjour ou bonsoir les gens qui sont dans les pays de l'Amérique peut-être. Je vous aime beaucoup. Continuez à suivre mes émissions et faire abonnement sur mon chaîne YouTube.
Wow, mimi ngapenda hiyo.
Ah! Kifaransa lugha tamu bana.
Eh, Kifaransa lugha tamu.
Ni mwanzo ikifika kwa mapenzi ndio inakuwa tamu zaidi.
Aha. Kwa mapenzi la kuwa tamu zaidi.
Zaidi.
Mbona unasema kwa mapenzi? Mbona unasisitiza? Eh?
Hiyo ni lugha romantic bro.
Ni lugha romantic.
Romantic sana.
Mhm. Sana kuna kitu nilikuwa kuna nimeona hapa fan wako aliuliza kitu gani wewe una miss Congo pale Congo, nini una miss hapo hivyo?
Kongo.
Mhm.
Kongo mwanzo kwanza ni vitu mingi sana.
Mhm.
Kongo na miss kwanza watu wenye tulifanya na wao kazi.
Mhm.
Kitu ya pili na miss kuongea Kifrench. French ilikuwa ni lugha ambayo nilikuwa naipenda sana.
Mhm.
Nilikuwa nikitumia sana kwa muda mrefu sana.
Ah. Mhm.
Alafu tena niliishi place tofauti.
Mhm.
Kuna kwenye niliishi nikisoma, nilikuwa napenda samaki sana.
Mhm.
Sasa hii ni kama sizipatangi sana kama vile nilikuwa nakizipata huko.
Aha.
Alafu ni place nyingine nilikuwa naishi nyumbani, mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda maziwa sana kwa wingi.
Eh. Eh, ulikuwa unapenda maziwa kwa wingi.
Yeah, kwa wingi sana.
Mm.
So hizo vitu ni vitu ambazo ninamisi sana.
Mhm.
Yeah, ni vitu mingi ambazo nazimisi, hizi ni moja kati ya zenye namisi.
Okay, okay.
Yeah.
Ah, alafu ukilinganisha usanii wa Congo na usanii wa Kenya ikiingia kwa ile idara huko ya comedy, unaweza sema kitu gani?
Okay, sasa mwanzo kabisa siwezi toa utofauti kwa level kwa pande ya usanii sana sana, cause nikitoka Kongo nilitoka Kongo kama sijakuwa msanii.
Mhm. Oh.
Nilikuwa sijakuwa msanii na mambo za industry tu tulikuwa tunakuwa tu ni yani kama mafollowers ya watu, yani mashabiki.
Aha. Eh. Oh, okay.
Nasikia ngoma zetu zinapiga ziko sawa, macomedians hata sahihi.
Mhm. Mhm.
Siwezi kudanganya tena, kuna comedian wenye najua wenye wako level ya juu.
Mhm.
Kuna wenye tulikuwa tunajua wadogo wadogo wako place inaitwa Bukavu.
Mhm.
Walikuwa ma actors wazuri sana kwa comedy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Au ndio wenye najua, lakini kwa naona kwa leo ni kama walishapotea kiasi hawafanyi tena kazi.
Mhm.
Au ndio nilikuwa nafahamu. So hii mambo za industry za kiusanii huko nilikuwa bado sijaanza kufuatilia sana.
Mhm. Ah, Congo na Kenya. Aha.
Nilikuja kuingia mambo ya usanii nikiwa hapa Kenya.
Mhm. Ah, okay.
Yeah.
Ah, ni kitu gani ilikupea motivation, ile motivation ya kujiunga na usanii wa comedy hapa Kenya?
Okay, motivation ya kufanya usanii hapa Kenya like comedy.
Mhm.
Mimi mwanzo baada ya kufika nchini Kenya, nilianza kufuatilia vitu zote hapa industry za hapa Kenya za usanii.
Mhm. Mhm.
Baada ya kuendelea kuzifuatilia nikazipenda sana.
Mhm.
Pande ya wasanii waimbaji, ma comedians, ma actors, ma actress au wote, wanahabari, ma vloggers au wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani nikaanza kuwafuatilia kuliko places zingine zote.
Mhm. Oh.
Nikaanza kupenda kazi zao.
Mhm.
Vile nilianza kuzipenda hadi na mimi nikaanza kujihisi kufanya kama wao.
Mhm. Mhm. Ah, swali lingine ni msanii mgani role model wako hapa Kenya kwa industry yenye uko?
Industry kwenye niko.
Mhm.
Sasa unajua na mimi nafanya zote.
Mhm.
Nafanya na vlog.
Mhm.
Alafu tena nafanya kama nafanya na comedy pia.
Mhm.
Comedy sahii mtu mwenye ni inspire sana naweza sema ni Chris Kena.
Mhm. Crazy Kennar.
Chris Kennar na inspire sana.
Ah, okay. Ah, alafu pia mtazamaji wako alikuwa na, kuna mwingine aliuliza swali hapa akauliza ni nchi gani ingine umetembea apart from Kenya na mahali ulikotoka DRC?
Mimi nimetembea nchi mingi sana.
Mhm.
Okay, ni mingi hata sana, sio mingi sana. Nimetembea nchi ya Burundi, nimetembea Rwanda, nimetembea Uganda, then Kenya.
Mhm. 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 Na ni relationship gani Yani ni kuna challenge uliface ulipofika Kenya ama Kenya uhusiano yako na wananchi wa Kenya ilikuwaje?
Okay, challenge tu moja nilipata nikifika hapa, naweza sema ilikuwa ni lugha kidogo.
Mhm.
Unajua nilikuwa najua Kiswahili lakini ya huko nyumbani kwetu ilikuwa na utofauti kidogo na ya hapa.
Mhm. Mm.
Cause Mkenya akiongea Kiswahili yake ana mix na Kizungu, Kiingereza.
Mm. Mhm.
Lakini huko sisi kwetu tukiongea Kiswahili tunaimix na Kifrench.
Mhm. Hey, hey, hey.
So Kiingereza sikuwa najua. Nilikuwa najua kadogo kabisa kabisa.
Changamoto hilo. Hiyo ningeita changamoto. Eh.
Halafu kuna zingine maneno zimoja za Kiswahili hapo, sisi ziko different vile tunazitumia kwa Kiswahili ya huko kwetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama sisi kuuza, sisi ndo kununua huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kununua sisi ndo tunasemanga kuuza.
Mhm.
So unasikia hiyo kitu iko tofauti.
Sana.
So ilikuwa na hizo challenge, lakini baada ya muda mdogo kwanza nilipata marafiki wenye tukakuwa closed sana, ikanisaidia kujua haraka,
Mhm. Mhm. Mhm.
nikazoea haraka.
Okay. Sawa sawa. Ah, kazi yako ya kwanza ulipofanya ukifika hapa Kenya ilikuwa gani kabla ukuwe msanii? Juu sahii sanaa ndo nimeona umefuatilia sana. So kuna mtazamaji alituma swali hapa akauliza, wewe kazi yako ya kwanza angependa kujua ulikuja ukaanza kufanya nini? Ulikuja uketi kwa nyumba ama ulikuja kufanya kazi gani?
Bana, ni marefu kweli.
Mhm.
Mimi mwanzo baada ya kufika hapa nchini Kenya, unajua huwezi ukafika ulale na kwa nchi ya wenyewe na hujajipanga, hauna wa kukulisha na kukulipia rent na una Lazima ujipange, utafute kwanza hela, ujipange ndo ufanye mambo zengine.
Mhm. Mm. Aha, naelewa. Mhm. Mhm.
Mimi mwanzo kwanza nilifanya kazi ya kunyoa. Mimi nimekuwa barber shop bwana.
Mhm.
Nilikuwa kwa barber shop, nilifanya kwa barber shop.
Oh, kwa barbershop. Aha.
Nilifanya muda yenye sio mdogo.
Mhm.
Na hapo ndo nilianza kujuana na wasanii wadogo hapa.
Mhm.
Wengi hapo. Hata hapo ndo nilitoa hata macondition zingine zimoja hapo zenye niliwahi fanya kwa hii nini.
Mhm. Mhm.
Na ndo kwenye nilipatana pia bado na hao watu wenye walinipea hiyo motivation ya kuanzisha hii.
Ah, okay, afahamu hilo.
Yeah. Baada ya hiyo kinyozi nilifanya, kuna bizi ingine nilifanya kidogo na ni yangu hapo nilikuja kujifungulia ka shop kidogo, nikaanza kufanya biashara zangu.
Mhm. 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 Mhm.
Nikiendelea kufanya hiyo biashara sasa ndo nilikuja kuingia sasa kwa hii industry vizuri.
Okay, asante kwa halo.
Yeah.
Alafu kuna mwingine hapa hivi anauliza, hata mi ningependa kujua, si tafadhali hapa, ningependa kujua pia nini yako, relationship yako na Titi Comedian pale imekuwaje?
Okay, watu wengi ni kitu walijiuliza sana.
Mhm.
Mwanzo kuna watu wengi hawakuwa wanajua Titi anaishi hapa Kenya, walikuwa wanajua Titi ni Mtanzania.
Mhm.
Lakini baada ya kufanya naye wale watu wenye wananijua ndo walianza kuniDM wakiniuliza, bwana, huyu ulikuwa Tanzania lini? Mbona nimekuona na ule mtoto Titi?
Mhm. Mhm.
Lakini Titi tulijuana kama hawajafika level moja kubwa sana ya usanii.
Mhm. Mhm.
Alikuwa hajaingia hata usanii mimi nikimjua.
Okay.
Tulipatana mahali, tukajuana naye, mzazi wake hapo.
Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo nikajuana na mmoja kati ya hiyo timu yao.
Mhm.
Tukaendelea hivyo, relation ikaendelea. Vile Titi alianza kufanya kazi pale ya kuact, na vile waliinuka vizuri pale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaanza na mimi kuchangia kidogo, nikipromote video zao, nikizisambaza bila kuambiwa.
Mhm. Mhm.
Bila kuambiwa, nikiona ameupload video, mimi mwenyewe naweka comment na like, nachukua na share kwa status nini wapi hapo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Wajamaa wakaona mimi natoa support sana na ni kitu inatoka kwangu, si wao wananiambia.
Mm. Mhm.
Ananiambia, bwana tutembelee bro.
Mhm.
Tutembelee uone kwenye tunafanyanga kazi, tuone studio yetu.
Okay.
Katembelea tukaonana nao.
Aha.
Kutoka hapo sasa ndo tukapanga vile nitaonekana kwa seti zao hapo.
Mhm. Mhm.
Ya, hadi wa leo tukafanya kazi, mliziona kazi tulifanya na wao.
Aha. Ningeuliza swali lingine, ulifeel aje wakati umefanya ile show ya mwalimu? Aha, mkapiga mamilioni views kuendelea, ulifeel aje wewe binafsi wewe?
Bro, ni kitu ambayo na appreciate hadi wa leo na ni kitu inanipea feelings moja nzuri sana hadi wa leo.
Mhm. Mhm.
Kuona mimi nilikuwa sijakuwa msanii mkubwa.
Mhm.
Nikaanza na ile timu, video ya kwanza nimefanya ikafika 1 million in one week I think.
Mhm. Mhm.
Kwa wiki moja tuko na 1M.
Aha.
Niliona kweli hii ni favor. Hii ni favor ya Mungu kweli.
Mhm. Mhm.
Cause nilikuwa ni vitu ambazo nazipenda, alafu nikapewa na chance ya kucheza na kampuni kubwa ambapo nilionekana kwa milioni, saa hii imefika karibu milioni 3 yenye imeniona kwa ile video.
Aha. Mhm. Eh, so ilisonga kusonga.
Yeah, ilisonga kusonga, baadaye tulifanya zingine, hata kuna ingine tulifanya harusi yenye imefika hata 3.3 milioni pale.
Aha. Mhm. Mhm.
So hiyo ni kitu najihisi na appreciate kwa roho yangu, tunasema Mungu alifanya kazi moja kubwa sana kuniweka pale.
Mhm. Aha. Na uliacha kufanya show na yeye ama kuliendaje?
Okay, si eti niliacha kufanya na yeye.
Aha.
Wale unajua nilikuwa na hii kampuni yangu ilikuwa haijainuka sana.
Mhm.
Nikajipa tu nafasi kidogo ya kusukuma sukuma hii yangu pia.
Mhm.
Lakini bado tuko na relationship nao nzuri.
Aha.
Vile anytime tena mnaweza niona tu nikiappear pale kwao.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Hiyo mafans walikuwa wameuliza sana hiyo swali.
Okay.
So ningekosa kuzungumzia ingekuwa ni makosa.
Okay. Yeah.
Alafu pia nimekuona pale na wasanii wengine akina Son of Mwaniki pale, huyu ni Mkenya, kuna Shinsi Africa, kuna huyu Shosh Watiti, nimeona pia umepiga filamu nao. Ungesemaje hiyo progress?
Okay, ukweli na appreciate hiyo kitu ambayo hiyo hatua nimefikia.
Mhm.
Najua kwa leo ni wasanii wachache haki nitaitisha kufanya nao kazi wakatae. Sidhani kama wako. Lakini cause niko already na kazi yenye naonesha standard yangu. So saa hii kweli na appreciate level nimefika.
Mhm. Mhm.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alinisaidia kufika hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu na shukuru nao hao wasanii wenye ambao umetoka kuwataja ni wengi sana, hata zaidi ya hao wenye umetaja, wenye tunajuana na wote tuko na relation nzuri sana, ambapo wakinihitaji na mimi nikiwahitaji tunakuwepo.
Mhm. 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 Sawa sawa. La ya mwisho kabla tufunge show, ningependa kuuliza hili. Msanii, mwambie fans wako, we kama msanii, mwambie fan wako, unajiona wapi kwa miaka 2, 3 ama 5 inayokuja?
Mimi kitu naeza ambia watu watazamaji wangu ama wa mafans wangu,
Mhm.
mazuri ni mengi ambayo inakuja.
Mhm.
Kwa miaka 2 ambayo inakuja, kama nilivyokuambia, kama na niko inspired na Grace Kena, miaka 2 inayokuja nitakuwa ile level yake.
Mhm. Ah, aha. Okay, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Okay, so Prosper, kuna hili swali ingine ningependa kuuliza. Unajiona aje ukiwa msanii wa Kikongo hapa Kenya?
Okay, of course na appreciate hiyo kitu sana cause mimi niko peke yangu yani.
Mhm.
Wakongo ni wengi wako hapa Kenya na ni wengi wako kwa industry, but niko peke yangu mwenye nafanya kwa lugha ya Kiswahili, niko peke yangu ambayo na collaborate karibu sana na Wakenya kuliko wengine.
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo ni kitu ambayo na appreciate sana na ni kitu ambayo inanipea kitumaini ya kufika mbali sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Ah, niliona ulikuwa nominated kwa ile Mlenge Awards.
Mlenge Awards.
Niliona ilikupita ya hii mwaka, lakini tupe motisha ya mwaka ingine, unaonaje?
Okay, mwaka ingine inakuja hiyo award tena.
Mhm.
Sikubahatika kuipata ya hii, of course, unajua kuna mambo mingi ilitembelewa kama votes za website pale, watu walikuwa na votes, na especially watu walikuwa na votes ni watu kutoka huko nyumbani DRC, cause ni Mlenge huko.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi cause nimeingia industry sana sana ya Kiswahili, unajua mafans wangu wengi ni wa Kenya.
Ni wa Kenya.
So wale ni wadogo wenye wananifahamu.
Mhm.
So na ile show ilikuwa sana sana ya pande ile.
Mhm.
So mwenye alichukua kura za huko ni mwenye anajulikana, mwenye anachapa filamu sana sana za kilugha yetu huko.
Mhm. Kilugha ya Kikongo pale hivi.
Yes, cause huyu alivotiwa na watu tofauti kutoka huko nyumbani na wapi, cause wana understand ile lugha anatumia.
Aha. Okay.
Lakini mimi ni Kiswahili.
Mhm.
Yeah, so naamini na mimi watu wameanza kunijua hata wenye hawakuwa wananijua.
Aha. Aha.
Na Kiswahili mafans wangu wanaendelea kuongezeka na watu wetu wenye hawakuwa wanajua Kiswahili nao wanaendelea kuongezeka.
Mhm. Mhm.
So naamini mwaka ijayo hapo
Tutaileta nyumbani.
tutaileta nyumbani.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na hope umesikia hiyo story yake. This is the life of Prosper Comedy hapa hivi, na umesikia hayo yote. Tukifunga show hapa hivi ya Prosper Comedy ama Prosper Show, na ningependa ufinye button ya subscription hapo, finya bell notification. Make sure ukifinya subscription hapo unaweka comment hapo. Make sure to follow us everywhere. Amekwambia ni Prosper, anaweza kamilisha hapo ni Prosper kila mahali.
Prosper Official hapo Instagram, TikTok ni Prosper Official, Facebook ni Prosper Ambassador, na tena kuna Prosper Comedy bado hapo Facebook bado inapatikana. Yeah, hiyo ndio ma address zangu utazanipata.
So guys, follow, follow, follow him.